Diamond Platnumz pamoja na Dullah Makabila wamekuwa kwenye hali ya kutokuelewana kwa muda mrefu, na unafahamu pia sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa waki hands up, yani kumaliza ugomvi wao kati yao wao pamoja na Diamond Platnumz. Mara nyingi pia nimekuwa nikiona kama Diamond yuko tayari hata kumaliza bifi yake yeye pamoja na Alikiba, lakini Alikiba ni kama hayuko tayari kabisa kumaliza tofauti zao hizo hapo. Unafahamu pia kama Bob Junior juzi kati tu hapa amemaliza tofauti zake yeye na Diamond Platnumz, na sasa hivi wako peace tu. Watu wengine wengi tu wamekuwa wakijaribu kumaliza tofauti zao na Chibu na kuweka vitu sawa. H Baba pia ni miongoni mwa wasanii ambao walimaliza tofauti zake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na sasa hivi tumeona mara nyingi tu amekuwa akiendelea kumsifia Chibu kwa kile ambacho yeye anakifanya. Sasa nianze na ujumbe ambao Dullah Makabila ameuandika, na ni waraka ambao hajataka iwe siri. Ameuandika kuja kwetu sisi hapa watu wa habari, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kwamba iweze kumfikia Diamond Platnumz, kwa maana kwamba kama haitomfikia Diamond Platnumz kwa njia ambayo Dullah yeye mwenyewe anaiamini, basi itamfikia kupitia kwetu sisi hapa. Unaruhusiwa kuniandikia ujumbe wako kupitia sehemu ya jumbe hapo chini sasa hivi kupitia smartphone yako juu ya hiki ambacho nakwenda kukizungumza kutoka kwa Dullah Makabila, lakini pia jisikie home na uandike vile ambavyo unatamani kuniandikia. Ninaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Dullah Makabila, ninasoma huu ujumbe hapa, afuzeni kuna vitu nitavizungumza baada ya kumaliza ujumbe huu hapa. Namnukuu Dullah Makabila anasema, Bigi, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye karia yangu ambaye ni wewe, na vita pekee na vita anasema na vita pekee ya kuomba radhi haiendwi na silaha. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nisielezee hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe. Anasema hapa, ameendelea kwa kusema kumlazi, kuna vitu vimeingiliana hapa, lakini nafikiri hamna ambacho kinaharibika. Anasema nikisema nisielezee hisia zangu ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Ni ukweli usiopingika kwamba Dullah Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walifanya Dullah Makabila awe brandi na kutofautiana na wasanii wenzie wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea ni mangapi mazuri uliyofanya kwangu, maana yananitafuta ndani kwa ndani. Wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza nahitaji kusamehewa. Anasema Bigi, naiomba nafasi hii tena ya kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dullah mpya ambaye atopelekeshwa tena na mirunzi mingi. Naomba unisamee bro na Wasafi nzima kwa ujumla, naomba mnisamee sana, pia nyinyi ni familia yangu. Sasa nafikiri kuna picha utakuwa umeipata hapa baada ya mimi kumaliza ujumbe ambao Dullah Makabila ameweza kuandika hapa kuja kwetu sisi hapa. Lakini lengo kubwa kama nilivyokufahamisha, huu ujumbe alikuwa ameandika hapa ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi ambavyo labda huvifahamu kuhusu Dullah na Diamond Platnumz. Hapa katikati Dullah Makabila amekuwa mbali sana na familia ya Wasafi, lakini Dullah, kumbuka siku za nyuma alikuwa ni Wasafi damdam. Yaani kila kitu alichokuwa anakifanya alikuwa anashirikiana sana na Diamond Platnumz na watu wengine. Lakini sasa hivi Dullah yuko mbali kabisa na Wasafi na amefanya interview nyingi ambazo ameulizwa maswali mengi kwamba yeye pamoja na Chibu wana tatizo gani, lakini alichojibu ni kwamba hawana tofauti yoyote, labda yalikuwa ni maneno ya watu tu, na yeye aliona tu ghafla Diamond Platnumz ameanza kumkaushia, haongei naye. Lakini leo Dullah anafunguka kuonyesha kwamba ni kweli liko tatizo kati yake pamoja na Diamond Platnumz, na amekiri kwamba kilichompoteza yeye ilikuwa ni ile mirunzi mingi. Unajua kuna muda unapokuwa umehiti hapa Bongo, sifa zinakuwa nyingi sana, watu wanakusifia wengi sana, kila mtu anazungumza jambo lake. Sasa Dullah ni miongoni mwa wasanii ambao walipotezwa na mirunzi ya watu kwa kusifiwa kwa kile ambacho anakifanya. Hapa ndani Wako watu ambao tumeisikia pia walijihusisha na mambo ya kumpoteza Dullah, akiwemo blaza yetu wa kuitwa Majizo pale EFM, kwa sababu hapo katikati Dullah Makabila alikuwa karibu sana na Majizo kule EFM. Lakini kama unavyofahamu, unapokuwa na Diamond Platnumz wewe pia unakuwa brand kubwa kutokana na kwamba upo karibu na familia ambayo inajua mziki. Alikuwa na watu kama kina Tale na watu wengine, lakini baadaye akaja kujivuruga. Diamond Platnumz akaamua kukaa mbali na maisha yake na kuendelea kufanya harakati zake. Hii ndio sababu ambayo imepelekea leo Dullah Makabila anaomba radhi kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kama ataona kuna kila haja ama sababu ya kumsamehe huyu kijana Dullah Makabila, basi sawa, nafikiri atafanya hivyo. Lakini wanasema mtu mzima akivukwa na nguo basi siku zote yeye huchutama. Nafikiri Dullah alichokifanya ameamua kuchutama na ameamua kuomba radhi mbele ya Kadamnasi. Maybe angetuma hii message tu kwa Diamond Platnumz, lakini ameituma kwenye media ambapo anatamani kila mtu aweze kufahamu. Hayo ni ya kwangu ya leo ambayo nimekufikishia wewe hapo mtazamaji wa Hot Chamber. Anaitwa Dullah Makabila, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Gasamba kwenye kipaza sauti hiki hapa cha Hot Chamber. Nafikiri muda mwingine nitakaporudi pia nitakuwa na mambo kibao ya kukufahamisha. So stay tuned, don't go anywhere.